The Weekend. The Weekend.
The weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air.
The weekend.
Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel.
The weekend.
Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea.
The weekend.
Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia.
The weekend.
The Weekend Show is right here. With me, Peter HAS BILLION, of course.
The weekend. The weekend.
The weekend.
Hello mwana HBTV, Bill HAS BILLION. Of course ndo majina yangu. Nilikuahidi ya kuwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili zitakuwa ni siku nzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya The Weekend Show, ambayo ni show ambayo itakuwa inakuletea vipindi ambavyo vimetembea ndani ya wiki nzima, ambavyo huenda vingine hujabahatika kuvipitia kwenye mitandao ya kijamii na vile ambavyo vimejitokeza ndani ya weekend ambayo ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
The weekend.
Bilioni nitajitahidi kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa na kuletea karibu na masikio yako. Na kama ni kwa mara yako ya kwanza kutembelea HBTV ama ulishawahi kutembelea pia ukashindwa kusubscribe ama kubonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, basi fanya hivyo kwa sababu HB The Weekend ipo kwa ajili yako na ni lazima nihakikishe kuwa ninaileta. Na asante. Unaambiwa mapenzi yamezidi kushamiri kati ya mke wa ama mpenzi wa Harmonize pamoja na Mwarabu The Fighter ambaye ndiyo bodyguard mkuu wa Diamond Platnumz kwa sasa. Na mapenzi yenyewe kwa jinsi ambavyo yanaendeshwa inafikia hatua, of course, nadhani kama Harmonize ameweza anaweza akawa ana panic kwa kile ambacho kimeweza kuandikwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye ukurasa wa Instagram, Mange Kimambi ameweza kuandika kitu ambacho kimeshangaza Watanzania walio wengi, lakini kama kuna ukweli ndani yake basi ujue Harmonize atakuwa yuko kwenye matata kidogo kwenye ulimwengu wa mapenzi. Mange Kimambi ameweza kuandika kitu kifuatacho. Bila HAS BILLION, naomba nisome tu kama hiyo. Ameandika ya kuwa nilikuwa busy sana na maandamano mpaka nikasahau kuwapa hii hapa. Basi mnaambiwa Sarah wa Harmonize yupo in deep love pamoja na Mwarabu Fighter. Yaani sasa hivi Hamo ndio analilia mzungu asimkimbie, ila bibie mnaambiwa kuwa anampenda Mwarabu Fighter tu. Siku hizi unaambiwa Mwarabu jimu anafanya Coliseum. Maisha mazuri mzungu anampa na hera bara anazipata kiasi chake.
The weekend.
Mnaambiwa mapenzi ni moto moto, yani mapenzi ni fire kati ya Sarah pamoja na Mwarabu Fighter. Ila mimi ninampenda sana Mwarabu kwa sababu yeye pia ananipenda. Halafu kama weka vi emoji ambavyo vinaonyesha ile hali ya kubana meno kwa njia ya mara nyingi mtu akifanya hivyo huwaga anatoa sauti lake zzz, kitu kama hicho, ana furaha alafu anaogopa at once. Hivyo akawa ameonyesha hizo emoji kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Mange Kimambi akasema pia, alafu Sarah bora umsaidie Mwarabu, Hamo hana shida sana kwani keria yake inaenda poa tu. Baada ya kuandika hicho kitu, Mange Kimambi akawa ameandika hapa, anasema kuwa kama kawaida yao watakaa na hawa, watasema habari hii ni ya uongo, ila baada ya muda ukweli utakana tu.
Weekend.
Na Mange Kimambi akawa ameendelea kuandika baadhi ya vitu, na alichoamua kukiandika hapa alikuwa anaidedicate direct kwa Wolper ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wameingia kwenye mahusiano na Harmonize, na hapo nyuma mahusiano yao yalikuwa yako vizuri sana pia. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema du, haya mahusiano hayakuwahi kushamiri ama hakukuwa na kitu ambacho kinaitwa mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper. Akaandika, basi leo Wolper nahisi atakaa mpaka tuone pengo. Akaweka pia emoji kama aliyoiweka pale juu ya kuonesha namna ambavyo amebinya meno kwa hali ya msisimko wa uoga ama furaha ambayo anaionyesha.
The weekend.
Na baada ya hapo Mange Kimambi akaendelea kuandika baadhi ya vitu. Akaandika neno PS, then akaweka alama mbili zile za koma juu ambazo tunaziita semicolon ama colon yenyewe. Akawa amesema, wabongo bwana, kwa jinsi ambavyo wanapenda habari za kipumbavu, basi hii posti ndio itawapa usingizi mwanana. Then akawa ameweka emoji pia cha kuonesha dalili ya kujishebedua, ye kile kiimage cha kuweza kupinda mdomo.
Unaambiwa kama alivyoweza kusema kuwa baada ya wabongo kupata hii habari, nadhani na mimi ni mbongo HB Has Billion kutokea The Weekend Show ya HB TV, akawa amesema kuwa hapa basi wabongo ataweza kupata usingizi mwanana.
The weekend, weekend,
Na unaambiwa baada ya kuweza kuweka tu hiyo posti, zikiwa ni dakika 12 mpaka HB Has Billion nakutana nayo hii hapa, kulikuwa na likes zaidi ya 2545, likes zaidi ya 2545 ndani ya dakika 12 tu. Na kama hiyo haitoshi, pia kulikuwa kuna comment zaidi ya elfu, no, zaidi ya 254. Then Bila Has Billion nikasema yeah, of course, mara nyingi pale unapoposti kitu ambacho kina asili ya entertainment kwa ndani, nadhani kila mmoja huwa anafurahishwa nacho, na mara nyingi huwa kinapendelewa pia kuangaliwa, hasa hasa na watu kutoka hapa kwetu Tanzania, pia na wale ambao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania.
the weekend, weekend,
The Weekend Show, naomba niseme kuwa kwa siku ya leo, kuanzia kwenye hii habari ya Mange Kimambi naishia hapa. Kama ni kwa mara ya kwanza kunitembelea, HB TV ni sehemu pekee ambao unaweza kukutana na The Weekend Show. Cha kufanya, bonyeza neno ambalo limeandika subscribe, na kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa Jumamosi na Jumapili kwa habari za weekend na nje ya weekend. Asante.
the weekend, weekend,
The weekend.
Tembelea YouTube channel ya HB TV. Of course, The Weekend is on air.
TV, the weekend, weekend,
Andika Has Billion kwenye YouTube channel. Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea.
the weekend, weekend,
Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia. The Weekend Show is right here. With me, Peter Hers Billion, of course.
the weekend, weekend.
The weekend.